Huku shule zikitarajiwa kufunguliwa kwa muhula wa kwanza Jumatatu hii. Eneo la West Pokot ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika na utovu wa usalama na visa vya ukeketaji ambavyo mara nyingi hufanyika mwezi Disemba. Na hivyo kuna hofu kuwa huenda idadi kubwa ya wanafunzi wakakosa kurejea shuleni kwa masomo. Tobias Chanja anaarifu zaidi.
Visa vingi vya utovu wa usalama katika maeneo ya Chesogon na Turkwel vimechangia kufungwa kwa shule 10. Na huku Wizara ya Elimu ikijitayarisha na ufunguzi rasmi wa masomo ya muhula wa kwanza baada ya likizo ndefu, kuna hofu kuwa wengi wa wanafunzi huenda wasalie makwao kutokana na utovu wa usalama au visa vya ukeketaji ambavyo huwa vingi mwezi Desemba wakati wanafunzi wakiwa likizoni, huku wasichana wengine wakihofiwa kuolewa.
Namba ya shule, idadi ya watoto imerudi chini kwa sababu ya maneno ya umaskini, kosa la usalama kwa maeneo mengi, njaa, maji, mambo ya kuhamahama na mifugo kwa sababu ya shida ya maji. Ukiangalia hakuna hospitali, hospitali ambayo iko labda ni ile ya kanisa.
Wale wanafunzi wote ambao wamejiunga na shule itakuwa rahisi kuendelea, tukihakikisha kwamba machifu pamoja na shule inaungana pamoja kuhakikisha kwamba mula ikifunguliwa watoto wote wanatolewa huko, na pia serikali kupigana na changamoto za kufeed watoto kwa shule, kuhakikisha kwamba boarding schools inakuwa za kutosha Pokot North, na kuhakikisha kwamba wenye wameingia shule wanapata chakula cha kutosha.
Kwa sasa mashirika kadhaa yameanza kampeni ya kuhakikisha wanafunzi wanarejea shuleni. Mojawapo wa mashirika haya ni Finn Church Aid chini ya ufadhili wa UNICEF.
Ninatoa ombi kwa wazazi wote ambao wako hapa, shule ikifunguliwa Januari, watoto wote wapelekwe shule.
West Pokot wanapokumbwa na suala la utovu wa usalama, wazazi katika maeneo mengine yakiwemo Kakamega wana changamoto ya gharama ya juu ya maisha, wakihoji kuwa bidhaa zote za shule zimeongezwa bei maradufu.
Tofauti iko juu kwa sababu unaweza pata kitabu ulinunulia maybe 500 miaka iliyopita, lakini saa hii unapata hata ni 800, hata some of them zinaenda mpaka 1000, so it's like double, tripled price.
Na si bidhaa tu, wanaongeza kuwa itakuwa muhali sana kupata karo kwa ajili ya masomo ya watoto wao.
Niko na watoto watatu kwa shule ya msingi ambaye mtoto mmoja amefanya darasa la 8, nataka aingie shule ya upili lakini sina. Na kwa shule ya upili niko na mtoto mmoja ambaye anatoka form 3 anaenda form 4 na sina hali, hali si hali, sina hela mfuko. Ndugu yangu, siwezi kudanganya, hata kitabu hata moja sijanunua. Kwa nini? Tumekuwa katika ile hali ya Christmas na kweli tangu tuanze hii Januari hatuna kitu kwa mfuko. Sijanunua hata kalamu, hata kitabu bado sijanunua.
Tobias Chanji,